Siku ya aina yake, ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana, imeweza kuwadia. Dabi ya Kariakoo ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mimi naitwa Ali Puju, hii ni Main FM. Hawa nyuma unaoona ni wazee wa kazi kutoka benki kubwa kabisa ya biashara ya taifa. Tunazungumzia Benki ya Taifa ya Biashara NBC, ndio ambao wameweza kutufikisha hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini vile vile leo kama unavyoona mashabiki wa aina yake ni Simba na Yanga wamekuja hapa vile vile kuweza kujua yapi ambayo atakaojiri mpaka baadaye, au sivyo tutapita na tutaswampa mtaa baada ya mtaa hapa hapa katika uwanja wa Taifa nje hapa kuweza kujua hasa ni yapi mashabiki wanayo. Lakini vile vile tunaona kuna baadhi ya magari yanakuja. Hapana, hili sio gari la Simba, hili sio gari la Simba. Lakini kikubwa hasa usitoke, kaa karibu nasi. Mimi naitwa Ali Upuju, hii ni Main FM. Hawa sikutishe bwana, hawa ni wazee wa kazi kutoka Benki ya Taifa ya Biashara inaitwa NBC, au sivyo? Kaa karibu usitoke. Unavyoona ni nyomi la mashabiki wa Young Africans wanaingia sasa hivi kama unavyoona Godi Yanga, Godi Yanga, tuzungumze kidogo mzee wangu, wazee wangu, wazee wanakuja hapa, wazee wanakuja, wazee hapa wanakuja.
Kwa jambo wazee
Mambo mambo mzima, tuko na wazee hapa. Vipi mzee wangu?
Salama.
Kwema? Hii mechi yenu naona ndo mnaingia.
Yeah. Watoto lazima wachapike.
Hawa ni wazee wa Young Africans ndo wanaingia sasa hivi uwanjani. Shangwe kubwa kama unavyoliona, wazee wamejaa. Leo shilingi ngapi mzee wangu?
Tatu.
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 Sio tano.
Tatu.
Tatu leo.
Tumeonea huruma. Watafukuzwa kule viongozi.
Watafukuzwa. Watafukuzwa viongozi. Okay. Shukrani sana mzee wangu. Tutakutana baadaye.
Asante.
Okay, sawa. Hao ni baadhi wa wazee wa Young Africans kama unavyoona, vile vile wako na baadhi ya mashabiki wao. Wako na baadhi ya mashabiki wao. Kuna mtoto hapa, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Suda.
Suda Yanga.
Makolo leo tunapiga kono la Tunapiga kono la nyani.
Makolo? Leo mnapiga tena tano?
Kono la nyani lile lile.
Kono la nyani lile lile.
Makolo kazi mnayo.
Bwana, huyo Suda anakwambia makolo kazi wanayo.
Makolo kazi mnayo. Kono.
Huyo ni Suda mtoto wa Young Africans kama unavyomuona. Amekuwa na anakuwa anaipenda Yanga. Tuko na Moviki. Moviki, vipi ndugu yangu?
Shwari vipi?
Kwema kabisa.
Kama kawaida.
Naona ndo mnaingia sasa hivi.
Wanaume tunaingia. Hatuna pressure kama kawaida.
Mechi kuwapeleka kwa wazee ndo wazee wanaingia au inakuwaje?
Ndo wazee wanaingia. Si unaona baadhi ya wazee wako pale. Na sisi wengine wazee vijana tuendelea. Lakini niwaambie tu mashabiki wa Simba popote walipo duniani, hakikisha unakula unashiba. Kazi yao leo ngumu. Wale washibe leo kazi yao ngumu.
Bwana, Huyo ni Moviki Yanga anakuambia mashabiki wa Simba mle mshibe.
Kazi ngumu kubwa.
Kazi leo ni ngumu. Lakini kikubwa hasa bado tupo tunaangalia baadhi ya mashabiki wa Young African pamoja na Simba Sports Club. Mechi ni ya Yanga ambapo Simba yeye ni mgeni. Tutaweza kupiga story mbili tatu tuweze kuangalia kama tunaweza tukapata shabiki wa Simba Sports Club naye tuweze kupiga naye story mbili tatu. Mimi naitwa Ali Puju, hii ni Main FM. Usitoke, tutazidi kuangalia baadhi ya matukio mbalimbali ya mashabiki wa Young Africans wakiwa wanaingia uwanjani. Ni nyomi line yake Godi Yanga, lolote lolote, kwema Huyu ni mzee wa Yanga ndo anaingia.
baba, kwema. Ndio mzee wa Yanga anaingia. Benjamin Mkapa imetapika. Hii dabi ni ya kwetu, dabi na mwenyewe na wenyewe ndio sisi. Tumemiliki mchezo wa nyumbani. Angalia vibe. Yaani wananchi wamejitokeza, wamehamasika. Kazi ambayo tumeifanya kwa wiki nzima inalipa na itaenda kulipa dakika 90.
Bwana, huyo ni Godi Yanga. Huyo ni Godi Yanga kama ulivyotoka kumsikia, na hii ni baadhi ya vikosi vya magari ambayo yakiingia. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club nao wakiingia uwanjani. Mambo Mzima?
Poa. Mzima kabisa.
Uko peke yako? Nimekuzoea ukiwa na Wema.
Wema yuko nje kidogo.
Wema yuko nje. Kwa hiyo atakuwa anashabikia Yanga kutoka Mnawasindikiza wazee mechi yao leo hii mpaka sasa hivi wanataka kuniambia kwamba mshashinda ngapi?
Akiwa Ujerumani. Tatu.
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 Hii ajenda ya goli tatu maana yake ni wazee ndio wamewaambia imekuwa Tatu.
Tatu. Tatu.
Tuishie hapo hapo Tutatafutana baadaye.
tatu.
Sawa sawa.
Hao ni baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakikwambia kwamba hii gemu kwao itaisha 3-0. Eh bwana, washabiki wa Simba, shabiki wa Simba kidogo tupige story kidogo. Kuna mashabiki wa Simba, mambo?
Shwari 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 brother.
Mzima?
Safi kabisa.
Eh bwana, hili nyomi la aina yake wewe unalionaje? Linakutisha au kawaida?
Hii bala kila ambiaje? Hapa lazima, yani lazima Yanga anakufa hapa. Yani kama sio moja basi mbili bila babu.
Kama sio moja?
Yani mbili bila babu. Wanjalo ngoma yule. Ngoma lazima aweke babu.
Ngoma
yani kama bila lazima aweke Chama lazima babu yani.
Kwa leo ili nyomi wao alikutishi.
Alinitishi babu, mnyama ni mnyama mnyama babu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Florian Clemence Naliko babu. Nimetoka Malamba babu.
Umetoka Malamba?
Malamba Mbezi hiyo babu.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana. Huyo ni baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club akikwambia kwamba hili nyomi la aina yake wao kwao haliwatishi. Kikubwa hasa leo Yanga lazima afungwe. Tatafuta kama mashabiki wawili watatu wa Simba Sports Club nao tuweze kuwasikia wana yapi ya kuzungumza kuhusiana na mechi ya leo. Kuna shabiki wa Simba namuona hapa. Kuna shabiki wa Simba. Kuna shabiki wa Simba namuona hapa. Nani?
Safi, Kama kawaida.
Kwema. Bwana, hili nyomi linakutisha?
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Mpira dakika 90 baba.
Mpira dakika Unataka kuniambia ndani ya mwezi mzima hujapata ushindi.
90 eh.
Leo hii ndio siku yako ya kuonyesha dunia kwamba unaweza?
Mpira ulivyo kaka, mimi ni shabiki, mchezaji wa 13. Nimekuja kuonesha kipande changu cha ushabiki, wachezaji na technical bench watuoneshe walichokiandaa wakiwakilisha uwanjani tufurahi. Mpira dakika 90.
Mechi ya Yanga mpaka sasa hivi unaonaje mwitikio wa Simba Sports Club?
Mimi ni kama shabiki, si ndio, wa mpira. Nimekuja kutimiza wajibu wangu. Labda mwingine hajajaliwa kuja uwanjani, lakini mimi nimekuja, nimefika kusupport timu yangu. Kwa hiyo hapa nasubiri dakika 90 na ni matokeo. Mpira Yanga ni mwepesi sana, ni mwepesi sana, sema ndio hivyo tu, lakini mwepesi. Bahati zake anaokota, lakini sisi tuko vizuri zaidi. Tuna back line, midfield, striker nzuri, tuko vizuri.
Kwa Yanga leo unamuua ngapi?
Mpira dakika 90 mechi itakuwa ngumu, sawa, lakini shida yetu sisi pointi 3 ili tukae vizuri, tupate nafasi ya kugombania ubingwa. Lakini mechi itakuwa ngumu, sio rahisi.
Okay, shukrani sana.
Pamoja.
Huyo ni baadhi ya shabiki wa Simba Sports Club akisema kwamba mechi itakuwa ni ngumu, lakini kikubwa tumeona wadada hapa. Tuzungumze kidogo mashabiki wa Simba, tuzungumze kidogo, tuzungumze. Njoo, mambo?
Poa.
Mzima. Njoo na msapoti mzee. Unaitwa nani?
Naitwa Winifrida.
Winifrida. Bwana, unazungumziaje mwitikio wa Simba Sports Club leo katika game?
Makolo wanapigwa. Hana lolote, Yanga lazima leo tuwapige.
Leo lazima mwapige. Ngapi mnawafunga? Hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wanakwambia kwamba hili nyomi kwao haliwatishi. Kikubwa hasa mpira ni dakika 90. Wanaamini kwamba wanaweza, na kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wanaambia popote walipo waweze kuja uwanjani kuweza kuisapoti timu yao. Tuweze kumaliza na watu wawili watatu. Tuweze kumaliza na watu wawili watatu. Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kwema kabisa.
Kama kawa.
Ushindi upo leo?
Kaka, hii Yanga kimataifa.
Yanga?
Yanga kimataifa, Yanga tuna mambo mengi. Yanga is a building, Yanga timu ya Tanzania, Yanga ambayo haina mbambamba. Sisi tumekuja kikazi, hatujaja kwa ajili ya maneno. Ukiwa na mashabiki wa mpira lazima uongee masuala ya kimpira. Usiongee maneno kwa kuna mashabiki ambao wanajua kuongea na mashabiki wa lopolopo. Hii Yanga tabaki kwa Yanga. Yanga imeshuka na engineer, na engineer amekuja kufanya Yanga iwe Yanga. Yanga is a beauty. I love Yanga.
Kwamba baadaye ngapi ngapi?
Mimi msemaji blaza, kama msemaji wa timu katika mpira kuna matokeo matatu. Nimekuja kujishangaa timu yangu iko vizuri, nimekuja kushangaa timu yangu ambayo inapambana. Siwezi nikalopoka kusema kwamba iko vipi. Hii Yanga timu ya kimataifa.
Hapo hapo, shukrani sana, shukrani sana. Na hao ni baadhi ya mashabiki. Hawa tukiangalia gari lopo, gari la Dar es Salaam Young African ndio linaingia sasa hivi. Hilo ni nyomi la aina yake, wakishabikiwa kabisa na baadhi ya mashabiki. Ni gari la Young Africans ndio linaingia sasa hivi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo ni siku ya aina yake, dabi ya Kariakoo ndo leo, dabi ambayo inajulikanika kabisa Afrika Mashariki na Kati, dabi ambayo inajulikanika Afrika nzima na vile vile hata duniani kiujumla. Mimi naitwa Ali Upuju, hii ni Main FM. Bana, tukutane baadaye, tutakuja kukupa matokeo baada ya mechi, kipi ambacho kitajiri, au sivyo? Usitoke, kaa hapa hapa. Yalla. Ida, mambo?
Poa, vipi?
Mzima.
Mzima.
Mambo poa.
Hawana timu wao.
Fungwa nini leo?
Timu mechi wamekabidhi wazee. Wewe mechi unakabidhi wazee. Kumbe wachezaji wetu wanaweza akajua wanakabana Pacome, kumbe akabana mzee Mpili. Hao hamna kitu hao.
Bwana, hii mechi inaonekana kama mmeiogopa hivi.
Hapana, hatujaogopa.
Leo mnashinda ngapi Ida?
Hata moja tukishinda fresh tu.
Yaani kikubwa ushindi.
Kikubwa alama tatu ndio muhimu.
Ah, okay, sio magoli mengi.
Ah, sio magoli mengi.
Kuna watu unajua wamekuja hapa wanataka kumpiga Simba, si mtu goli 8, si goli ngapi. Kwa hiyo wanataka ushindi.
Hata moja tu inatosha.
Hata moja. Wewe inakutosha tu.
Inatosha.
Okay. Umetokea wapi?
Umetoka Kigamboni hapa.
Ah, Kigamboni mpaka hapo. Mchezaji gani wewe kwako anakuvutia?
Mimi na wachezaji wengi.
Mmoja.
Ambaye ananivutia sana ni Pacome.
Pacome. Pacome Zouzoua.
Yeah.
Nyuma hujamwandika jina lake kweli?
Hapana.
Ah, hujaandika.
Siwezi,
Basi poa, haina shida ida. Tukutane baadaye, au sivyo?
Hapo hapo.
Fresh kabisa kama Fresh kabisa.
Uko poa kabisa. Leo mechi kwenu kama imepoa?
Mechi kwetu haijapoa.
Mechi haijapoa.
Okay.
Vibe kama lote.
Vibe kama
Sisi wazee wa kazi. Unyama mwingi, hatupoi. Simba ifungwe isifungwe tunayo, hatuwezi kuiacha. Atakayeacha Simba huyo atakuwa huyo ajitizame yupo katika sehemu gani.
Ili nyomi la mashabiki wa Simba kuweza kuwa wadogo na Yanga kuwa wengi, kwa sababu Yanga labda ni mwenyeji, Simba kama wameikataa mechi.
Ni mfumo tu huo.
Ni mfumo.
Huo ni mfumo tu.
Kama ile mnaangalia Yanga kwa mbali hivi.
Huo ni wakati wetu. Haina haja kuuliza, nadhani wewe ushaelewa.
Sawa sawa. Mpaka mpira unaisha ngapi ngapi?
Mpaka mpira unaisha Yanga anakufa goli 2.
Yanga
Wao wanakufa goli 2. Wao wamekuja wengi kwa wakati wa kuingia. Sisi tutakuwa wengi wakati wa kutoka. Wao watakuwa wadogo wakati wa kutoka, sisi tutakuwa wengi wakati wa kutoka.
La mwisho?
Bana 0-0. Sare sare.
Mechi draw kwako.
Yaani draw kwangu au tufungwe. Sare au tufungwe.
Hawezi kushinda.
Asilimia sina ya kushinda.
Kwa nini?
Uwezo mdogo.
Uwezo?
Uwezo wangu wa pale mbele mdogo.
Lakini si tumesikia John Bocco amerudi.
Nafasi nyingi zinatengenezwa. Nafasi nyingi wanashindwa wao wenyewe kumalizia. Timu ipo vizuri, ipo bora. Inaonekana inafanya mashambulizi mazuri, lakini sasa umaliziaji ndio mtihani mpaka sasa. Na ndio maana unaona mashabiki wengi wamekuwa mioyo yao imerudi nyuma mpaka sasa. Kwa hiyo usishangae uwanja Benjamin Mkapa kuwa wengi la Young African, Simba ni wachache. Hiyo ni kitu cha kawaida. Huu ni wakati wetu, tunaumia, tunalia, ni majozi. Tutafanyaje? Utafanyaje tena?
Basi poa, shukrani sana.
Mungu abariki.
Asante.